Angalia kutoka hapa, copy image mpaka hapa mwisho, ifungue kwenye simu yako. Umeweza kuifungua link? Mimi nimeweza. Nitascan picha hii hapo imekuja. Angalia link imekuja pale. Link hii imetoka hapa mpaka hapa mpaka kwenye simu. Wow. Open. Utakuta mtandao umekuja. Ni mtandao ambao unahusu news au habari. Nimewezaje kutengeneza programu hii? Twende. Tulitengeneza programu hii ambayo ilikuwa na uwezo wa kuchukua linki kutoka kwenye picha na tukaona namna gani inafanya kazi. Linki ikija hapa tuna uwezo wa kufanyaje wa kuifungua. Si somo. Somo la leo, fikra mpya tumeingiza katika program. Je, fikra gani? Kwanza tunataka hii program iwe na uwezo wa kuchukua picha kutoka kwenye internet. Mimi hapa nina picha ambazo zina link. Tuna picha hii, tuna picha hii. Nataka moja kati ya hizi picha au picha yote ambayo ina link ndani yake niwe na uwezo wa kuingiza kwenye application pasina haja ya kuidownload au kuingiza kwenye kompyuta. Tutafanyaje? Kwa sababu sasa hivi nafanya kazi kwa data ambazo picha ambazo zipo ndani ya kompyuta. Lakini pili, kwa vile mara nyingi watu wanataka hizi data kwenye simu, kwa sababu watu wengi wanatumia simu, unaonaje kama tutaweka option ya QR code hapa ambayo itaruhusu kutuma hii linki baada ya kuisearch na kuipata kwenye nini? Kwenye QR code. Mwisho kuna fikra ambayo utaiangalia kama utataka utaiweka, lakini mimi sioni kama ina faida. Tutaangalia pia kama tutahitaji tutaiweka, tutaiona kwa mwisho. Nini? Unaonaje hiyo picha ambayo tumeweka hapa link yake isome kabisa hapa ilo ili user aridhike. Kwa sababu muda mwingine user akiona tu link picha yenyewe aione anaweza kuona sasa hapa kinatokea nini. Lakini akiona link yake of course atafurahi. Lakini vizuri kama picha ataiona ili ahakikishe kuwa link iliyokuwepo imechukuliwa. Hiyo ni ziada. Twende. Video yetu algorithm yake itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza tunataka tuingize picha iliyokuwepo online kwenye internet, tuwe tuna uwezo pia kupata link yake. Pili, matokeo yake tuyaingize kwenye QR code, yani hii linki iliyokuja hapa tuingize kwenye QR code. Tatu, QR code yote tuingize kwenye GUI, yani ikae hapa kama tulivyoona kwenye introduction au kwenye intro. Na mwisho, kama itahitajika, picha yote ambayo user kaiweka tuingize kwenye app. Ila sidhani kama ni muhimu. Kwa kodi ya mwanzo ni tunataka picha ya online ifanye kazi. Kodi ya mwanzo ni tunataka picha ya online ifanyaje? Ifanye kazi. Can we do that? Okay. Tuchukue picha online kwa mfano, picha hii hapa. Mimi nitaambia copy, ipaste. Ukimwambia copy image, anakuruhusu anaicopy hiyo image, kwa maana kwa ana copy link yake na anakuwa anakuruhusu kuipaste. Kwa tumepaste ile image ambayo tumeicopy. Najua mtu fudenge anaona maruerue. Vipi yani picha iko online, umemwambia copy image hapa kaleta link, kailetaje? Hilo somo tumelifundisha huko nyuma kuwa kafungua kwenye temp hiyo picha kaidownload kaiweka, ila user jambo hilo hawezi kulijua of course. Kwa hiyo tunamwambia nini? Tumechukua picha online bila yeye kujua, lakini kiukweli picha imesave wapi? Kwenye temp. Na wewe huna haja ya kuisave kwa sababu hiyo anaitumia kwa muda tu, akishapata linki anafungua basi. Kama anahitaji kuisave atasave mwenyewe akihitaji. Okay. Tumemaliza kesi hiyo. Kwa hapa tumepata picha. Njoo tuangalie kodi yetu hivi sasa nini kinahitajika kufanyika. Katika kodi ya Python hauruhusiwi kuweka path kwa alama za nini? Za kunukuu. Na kama utaweka path kwa alama za kunukuu itabidi uzitoe. Katika somo lililopita tumeona namna gani tunazitoa hizo alama za kunukuu. Sasa picha hii imekuja bila alama ya kunukuu, kwa maana yake imeturahisishia kazi, ndio. Ila kuna changamoto. Huku mwanzo kuna maneno yamezidi. Kwa hiyo kama tutatoa maneno haya, hii picha italodi hapo. Yaani nikitoa maneno picha italodi. Ila kwa sasa hivi hapa of course huwezi ukaiingiza kwenye, kwa sababu kodi iliyokuwepo hapa ina sheria ya kutoa vitu. Kwa hapa ili ifanye kazi tuwekee alama haya mabano. Nikiwekea alama za kunukuu nikimwambia okay, utakuta hii link imekuja hapa. Umeona? Na nina uwezo wa kufanyaje? Wa kuifungua. Kwa maana inamaanisha hapa kilichopungua nini hivi sasa? Kilichopungua sasa hivi hapa ni namna gani tunaweza tukaiambia program kama link imekuja bila hivi vidude, hakuna haja ya kufanya editing yote, ifungue tu hiyo link. Ndio tuiambie. Of course kodi hii itakuwa iko hapa katika okay. Kwa hapo tuambie hivi, wakati ujumbe ukishakuja text, kwa sababu link zinakuja kutokea hapa, hii program link ikichukuliwa hapa inaletwa hapa. Kwa hiyo imeingia hapa. Kwa hapa tuwekee sheria. Tuambie hivi, kama hii link ina alama ya kunukuu fanya kadha, na kama haina alama ya kunukuu fanya kadha. Okay, nitaambia hivi if nini? Hii URL mimi nitaambia if Hii URL ina alama ya kunukuu. Hapa nimwambia ina alama ya kunukuu. Usisahau kuweka mstari kwa sababu hizi alama za kunukuu haziruhusiwi kuingiliana kwenye kodi huko. In nini? In URL 1. Yani katika maneno ambayo yamekuja hapa, kama utakuta kuna maneno yameanza na ndani yake kuna alama ya kunukuu, basi fuata sheria hizi. Afuate sheria gani? Tuingize ndani hii. Hii ni sheria ambayo atakuwa ifuate. Mwambie tab, kaingiza ndani kidogo. Sheria inakuwaje? Hapa kama kuna alama ya kunukuu, hapa kuna sheria mbili. Acha tuweke else yake ili iwe rahisi. Kwa tutaambia else, hii ni else. Else, else, else itakuwaje? Atafanya hivi. Upo eh? Njoo tuangalie. Hii hapa itakuwa ya else. Kwa na yenyewe pia itakuwa, of course itaanzia hapa. Tuna kodi mbili hapa. Tuna kodi hii. Tumemaliza kazi. Njoo tuiseti kodi moja moja. Kodi hii ya mwanzo kama picha ina alama ya kunukuu, ambapo kodi yake ndio hii, kwa sababu kodi hii tumeiweka kwa picha ambayo ina alama ya kunukuu, kwa maana yake haibadilishwi, kesi imeisha. Ama kodi ya pili kama picha itakuwa haina alama ya kunukuu, kwa maana yake inatakiwa tusiweke tena kodi ya kutoa, sababu kodi hii tumeiambia itutolee alama ya kunukuu iliyokuwa mwanzo na mwisho wa link. Kama unakumbuka somo lililopita, tazama video hapo kama hujasoma masomo ya nyuma, kwa sababu hii kozi ili somo la GUI limeanzia mbali la kucheza na hii picha ambazo ziko kwenye karatasi, ilikuwa ni project huko eh. Na mashindano tumetoa watu watengeneze program ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua namba za simu au vocha kwa kupitia computer automatically. Sasa tumeona kumbe una uwezo wa kuingiza kwenye QR code mtu akazipata zile namba automatically kwenye simu yake. Kukulika. Kwa hiyo tutafanyaje? Hii ya pili tutamwambia hivi, tutolee herufi za mwanzo. Herufi gani? Ukija hapa utakuta huku mwanzo ukibonyeza home utakuta huku mwanzo kuna neno imeitwa file, kwa acha tupaste tena upya. Utakuta imeandikwa self nini tena. Utakuta kaanza na file, kuna vitu vimezidi hivi, unatakiwa tuvitoe. Ukivihesabu hivi vinafika kama 8 hivi kama sikosei. Hesabu kawaida 1 2 3 4 5 6 7 8. Umeona? Okay. Tunataka tutolee hizi vitu 8. Njoo hapa mwambie hivi, tutolee vitu 8. Angalia hapa mahesabu yanaanzia 1. Kwa hiyo kama umeona herufi 8 zimezidi mwanzoni, mwambie hizo hizo 8 akutolee. Kwa hiyo tuambia tutolee herufi 8. Tukaweka alama hiyo ya koloni inamaanisha kisha printi zinazofuata mpaka mwisho. Kodi imeisha. Kwa sasa hivi ina uwezo wa kuchukua faili la online. Simple. Njoo tucopy ile image, ile picha yetu, tutaambia copy image. Hapa tutatumia copy image, sio copy link. Hii ni njia nyepesi zaidi kuliko ya copy link kwa sababu Windows yenyewe inakupa option ya kuchukua picha kupitia copy image. Hata Photoshop wanaitumia hii njia kama umeshawahi kugundua. Kama unatumia sana Photoshop utajua kuwa unaweza kufanya kucopy picha ukaingiza kwenye Photoshop. Mwambie okay. Utakuta ile link imekuja hapa. Kwa tumeshinda kesi hiyo ya mwanzo na naweza kufanyaje? Of course ya kuifungua kama tulivyoona. Kwa maana yake hapa picha yote katika hizi picha yote ambayo unaiona wewe hapa ina linki, unaweza kuingiza hapo ikafunguliwa. Mfano picha imeandikwa sijui HTTP kafanyaje, hapa. Njoo tuiangalie, mwambie copy image. Njoo hapa iweke. Mwambie open. Utakuta linki kaiweka, kaileta, na kimwambia open atafanyaje? Ataifungua. Hii ni NK. Okay, twende sehemu ya pili. Sasa hivi tunataka hivi, hii picha si milodi, njoo tuangalie algorithm yetu ilivyopanga. Kinachofuata sasa hivi nataka matokeo yasome kwenye QR code. Yaani hii link tuingize kwenye QR code. Tutaanza hivi, tutaanza kuingiza tu kwenye QR code, alafu hiyo QR code tutaingiza kwenye GUI awamu inayofuata. Kwa hiyo awamu ya pili tuingize kwenye QR code link ili iweze kufunguliwa kwenye nini? Kwenye simu. Tunafanyaje? Simple. Simple. Kila somo kwangu mimi ni simple eti. Okay, iko hivi. Tutafanya hivi. Kwenye QR code kwanza lazima uingize kodi za QR code hapo. Kwa mwambie import nini? Kuna kodi inaitwa QR code. Of course hii sio code, hii ni module. Tumeingiza module hapo QR code, tumeingiza QR code. Nini tunahitaji? Tunahitaji mtu anapobonyeza okay, baada ya mahesabu kuisha hapa, mahesabu yameisha hapa. Hii kodi aingize kwenye QR code. Kivipi? Mwandike kwa mfano tutaita andika nini? Tutaita picha kwa mfano, picha ya picha, sababu sasa hatujasema humu ndani kama kuna picha. Picha, andika jina ambalo utakumbuka huko sababu kodi ishakuwa nyingi, kodi zikiwa nyingi itakuchanganya. Okay, mimi nimeandika picha. Sawa sawa nini? Itakuwa ni Q, hii ni QR code dot make. Kwanza kwa tuweke nini? Anatutengenezea picha. Kwa hiyo picha yenyewe atatengeneza hata iko wapi? Maana yake ni hii link iliyoingia humu atatuingizia hapa. Kwa njoo hapa mwambie self dot link. Maana yake hii link iliyoingia humu hii Ataingiza kwenye QR code ili mtu awe na uwezo wa kuipiga picha. Sasa hivi tuifanyie show au tui download. Of course inatakiwa tui download and tuisave kwenye computer ili tuwe tuna uwezo wa kuiload kwenye GUI. Kwa hiyo tutaisave, mwambie picha dot save. Kwa picha hapa itafanyaje? Picha hapa itasaviwa. Andika jina lake. Jina lake ni tutaita labda kwa mfano nk.png. Kwa sasa hivi tukiskani ile QR code itaseviwa hapa. Angalia usisahau wewe hapo umeweka kodi mbili. Kwa hapa ni kodi ya mwanzo tu hii. Kodi hii inahusu nini? Kodi hii inahusu mtandao. Zile linki za mtandao ama linki ambazo sio za mtandao ziko hapo. Kwa na hapa lazima uweke. Kwa na hapa pia itawekwa. Tumeweka picha ya kwanza na tumeweka picha ya ngapi ya pili. Ila ni vizuri kama utatofautisha haya majina. Hapa tuambia hivi, hii ya mwanzo hii ni ya pili. Kwa hiyo itaita hii ni picha 2, hii ni picha 2. Kwa maana itakuwa ni picha 2 na hapa itakuwa ni NK2. Okay, maana kodi mpaka hapa tumemaliza. Njoo tuirun, somo fupi. Okay, nikija nikaichukua ile link hatujaiweka hapa. Link yetu iko wapi? Ya hapa kwa mfano, ambe copy image. Nikipaste hapa, nikamwambia okay, atatutengenezea picha. Kwa hapa of course hujaileta bado, kwa huwezi kaiona hapa, huwezi kaiona hapa, iko huko. Iskani, ukiskani utakuta hii picha imefungua nini? Imefungua mtandao ambao sisi tumeuingiza katika kodi muda huu. Njoo tuipige picha i QR code, utakuta ile link imekuja hapa. Okay, taambia scan, hata scan. Hapa kaandika my nini? Nimepiga picha tofauti. Ilikuwa ni NK2. Kwa hiyo katoa hapa kwenye NK2 hapa. Okay, scan. Ile ya mwanzo ilikuwa ni link ya Wi-Fi tumetengeneza hapa hapa. Tazama somo hili hapo namna gani unatengeneza QR code yote nataka mwenyewe. Okay, nikimwambia open utakuta kaskani hapa. Nikimwambia open ataifungua nini? Hii link ambayo ilikuwa kwenye picha. Mpaka hapo ni simple. Twende kwenye sehemu nyingine. Sehemu gani? Sehemu ngumu hivi sasa ni kuingiza hii kodi, kuingiza hii QR code, kuionyesha kwenye application hapa. Tuionyeshe hapa. Tunataka tuionyeshe hapa. Hapa kidogo na kimbembe hapa. Njoo tuone tutafanyaje. Okay, kitu cha mwanzo of course hapa kuna modi utaziongeza hapa. Kwanza kuna kitu hapa kinaitwa Q label, lazima tukiongeze Q label. Kwa nini? Kwa sababu picha of course tutaingiza kwenye label, si ndio? Na hapa tutaambia from py qt5.qt GUI, kutoka hapa import nini? Kuna kitu kinaitwa QPixmap. Vizuri, QPixmap. Hii ni kodi ambayo inahusu picha. Okay, sisi tunahitaji nini hivi sasa? Sisi tunahitaji hivi sasa tutengeneze kwanza lebo, alafu hiyo lebo tuingize kwenye application yetu. Ndani ya hiyo lebo tuweke pixel map, tuweke picha yetu. Kama tuambia kitu cha mwanzo tuambia tufungulie Q label. Sio Q label, tuambia self dot itakuwa nini? Hii ni QR code. Mwambie QR label ili ukumbuke, kwa sababu usije kukusumbua. QR label, mwambie QR, nitaandika QR label kawaida, QR label sawa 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 nini? QR label sawa sawa. Hii ni Q label, Q label of course ni self. Hii label tunataka tuiseti iwe na ukubwa na kila kitu, lakini kwa sasa hivi madamu haina kitu, hata kama utaiseti huna faida, yaani huwezi kuona kitu. Hata tuiseti alafu tutaiongezea vitu. Okay, nitamwambia hivi, nitamwambia QR, ile ilikuwa inaitwa QR ni self dot QR label dot set nini, geometry of course, ukubwa. Tunaanza na ukubwa, tutaandika ngapi? Umbali kutoka ukutani huku ni 280, niliweka 280, kwa utaangalia unapoweka mwenyewe, na kushuka chini ni 200 kama sikosei, na pembeni ukubwa wake ni 150 kwa 150. Picha hapo iko vizuri. 150, hata ukiweka kama mbili sio tatizo. 150 kwa 150, utaangalia ukubwa wake. Kwenye ukubwa hapa baada ya kutazama ni 157, kwa sababu hizi namba zinachanganya, lazima Uwe na namba zako ziandike au zisave, ili picha, nataka picha iwe katikati na isiwe katikati kabisa, iwe chini kidogo, lakini eneo la katikati. Kwa hapa ukubwa wake ni huu, sehemu vipimo vyake ni hivi. Okay, hapa tumefungua lebo. Njoo sasa tuingize picha katika hii lebo. Picha tutaingiza wapi? Hapa sisi tumesema atusevie. Okay, kasha save. Nini kinachofuata hapa? Nini kinachofuata? Njoo tufungue pixel map. Sababu hapa tumefungua lebo, njoo tufungue pixel map. Lebo itakuwa moja ila pixel map zitakuwa mbili. Kwa tuna self dot tuite nini? Hii ni pixel map. Kwa hiyo itakuwa nitaita pix, itakuwa ni pix, tumeita hivyo pix kwa maana kitajwa ni pixel map. Sawa sawa q pix map. Inafanya kazi gani? Hii ndio inafanya kazi ya kubeba picha zako. Kwa hapa sisi tuna nk.png, alafu tutafungua tena nyingine pixel map nyingine itakuwa ni pixel map 2 2, itakuwa ni nk2. Hizo 2 tunaziweka ili kuepusha error mbalimbali kutokea kwenye kuload. Okay, tukitoka hapa njoo sasa tuiziingize hizi pixel map kwenye label. Tunaziingizaje? Mwambie tuliandika QR label, si ndio? Kwa hapa itakuwa self dot qr label dot set pixmap. Pixmap yenyewe inaitwa ni self dot pix, tumeita pix hapa. Kumbuke kwa tumeiseti kwenye lebo. Kuna kodi hapa ya kuifanya lebo ikae sawa, sababu sasa hivi ukirani hiyo utaikuta lebo haijakaa sawa. Kuna kodi inaitwa self dot qr label, ni hiyo lebo dot set scaled contact. Hii hapa, umeona hii? Ivute hii, mwambie true. Tumesoma inafanya kazi ya kuweka sawa zile, yani picha iwe hii nikwambiaje, yani ijae ndani ya lebo, isitoke nje, isizidi, isifanye nini. Okay, kodi hii maana kodi hizi kodi mbili zienda kwa tuzihamishe hapa pia, tuziweke na hapa sehemu ya pili hapa. Hapa pia panahitaji kodi hizo. Kwa hiyo itakuwa hii ni pix, itakuwa ni pix 2 of course. Tumemaliza. Yani kwa hapa kwa nadhari yangu mimi kodi imeisha. Njoo tu run tuangalie nini kinaendelea. Mwambie run program yapo, njoo tuangalie sasa, tuchukue picha kutoka kwenye mitandao. Kwa mfano hii tunatarajia tukibonyeza okay, link ije hapa na QR code isome. Okay. Vizuri, link imekuja na QR code imesoma. Njoo tuangalie, je, ni link ile ambayo sisi tunahitaji au sio? Mimi nitamwambia aniprintie hii, I scan. Vizuri, imekuja inaitwa Rara. Nikimwambia open, picha itafanyaje? Itafunguka. Ila usifurahie, unatakiwa hii picha tuione inageuka ikija picha nyingine mpya. Mwambie copy as a path, hii picha ya outside, save, kimwambie okay. Vizuri, picha imebadilika, umeona? Kwa sasa hivi tuki scan utakuta imekuja picha nyingine ambayo si tumescan hivi, tumeingiza sasa hivi link yake. Mbona imekuja picha ya, kuna error inatokea tukiweka hii link ya pili, inakuja kusoma picha ambayo itakuwa tumeweka jina tofauti. Njoo tuangalie jina tumeandikaje hapa. Ina kijakaa sawa hapa. Okay. Si tuko hapa, tuko hapa. Kwa sababu picha hii ndio ina nani? Tumeshuka chini, tumeiset image, tumekuja hapa. QR code hapo, self, hapa kuna self ziko mbili, sijajua kwa nini. Kwa moja tutaitoa. Hii moja itoe. Tutaiscan tena, mwambie run tena, mwambie run. Okay. Vizuri, kumbe ilikuwa ile link ilivyokuja mara mbili imeleta interfere. Mwambie open. Okay, anatuambia tumefanikiwa, maana yake mpaka hapa tumefanikiwa kutengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua linki kutoka kwenye picha yoyote unayojua wewe. Tunarejea. Hii ni NK. Kama masomo ya coding Python hujaimarika, jaza form. Sasa hivi bei itazidi kwa sababu kozi ishaisha. Watu sasa hivi wanakwangua ukoko, unajua kukwangua ukoko? Yaani watu wamekula, sasa wanakwangua ukoko, wanataka warejeshe jungu jeupe. Asanteni.